Bwana Mudavadi, urekebishaji wa katiba kabla election, hiyo hapo hivyo hatukubali. Wacha election yetu ifanyike 2027. Mambo ya kurekebisha katiba hiyo, mnataka kuleta mambo ingine ya kutuongezea sisi gharama bure. Tafadhali, mambo ya kurekebisha katiba ifanyike baada ya election, kwa sababu sisi tuko na machungu sana, tunaongojea hii election ikifanyika tuwatupe watu wengi nyumbani. Na sasa pia tunahofia mkileta kwanza ati kubadilisha katiba ndio election ikuje baadaye, mnaweza kusema serikali imetumia pesa mingi kwa kubadilisha katiba, pesa ya election hakuna. Ama pengine serikali inahofia kuwa ikitangulia election watu wengi wataenda nyumbani, wenye wanaunga serikali mkono. Sasa sisi tunasema hivi, kitu ile ambayo tuko na hamu sana sio kubadilisha katiba, ni election mkuu, kwa sababu tunataka kupeleka viongozi wengi sana nyumbani. Tuache mambo ingine, hakuna kitu mnaweza kutuconvince ati ni mzuri kuliko election. Hapo hivyo ndio tumejiandaa na kura zetu na ID zetu kutumbukiza wengi waende nyumbani.